Watumishi wote ulioambatana nao, karibuni sana katika halmashauri kuu yetu ya utekelezaji wa ilani. Ndugu mwenyekiti, halmashauri kuu hii ni maalum kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Kwa kawaida huwa tunaifanya kila baada ya miezi 6, na awamu hii tumekubaliana ni maazimio ya halmashauri kuu iliyopita ambayo tulifanya mwezi wa 5 mwaka huu tarehe 7 kwamba tufanye halmashauri kuu nyingine ambayo itapokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miaka 4 toka mwaka 2020 mpaka sasa 2024. Kwa hiyo taarifa hii ambayo leo tunaipokea hapa itaishia Juni 2024, na baadaye mwezi wa 12 tutapokea tena taarifa nyingine ya utekelezaji wa ilani ambayo itabeba kipindi cha miezi 6 cha Julai Disemba 2024, na tutaendelea na utaratibu wa kawaida wa kupokea taarifa hizi kila baada ya miezi 6 kama ambavyo utaratibu unatutaka kufanya hivyo, kwamba serikali kupitia mkuu wa wilaya itakuwa ikiwasilisha taarifa za utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kipindi cha miezi 6 kupitia halmashauri kuu ya wilaya husika. Ndugu mwenyekiti, tumewaalika wajumbe wetu wa halmashauri kuu na wamefika. Tuna taarifa ya udhuru wa wajumbe wachache. Hapa nina taarifa ya mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya mkoa, ndugu yetu Francis Nanai, yuko safarini Mwanza kikazi, hataweza kuwa na sisi, ametoa taarifa ya kutokuwepo kwake. Lakini nimepokea udhuru wa mwenezi, kilipaswa kuwa na wajumbe 120 na hivi ninavyozungumza wamefika wajumbe 90. Kwa hiyo tunaamini wengine wanaendelea kuja, kama kutakuwa na wenye udhuru ni wachache sana. Ndugu mwenyekiti, leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya ibada kwa wenzetu Waislamu, na tungependa tufanye kikao cha kitaalamu kizuri ambacho kitatekeleza malengo yaliyokusudiwa, lakini bila kuathiri mambo ya watu wengine. Kwa sababu hiyo, mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwakaribisha watu wote kwenye kikao hiki maalum. Lakini mwenyekiti wetu wa wilaya, mimi nitumie muda huu kuwashukuru sana watu wa serikali, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi na watumishi wote wa serikali kwa namna ambavyo wanafanya kazi kubwa ya kujituma sana katika maeneo yetu yote ya wilaya yetu, na wajumbe wa halmashauri kuu ni mashahidi kwamba kazi zinafanyika ni tofauti sana na huko tulikotoka ambako tunajua shughuli za serikali zilikuwa zina viporo vingi sana. Pale ambapo panakuwa na jambo ambalo tunaona haliko sawa, watu wetu wa serikali wapo tayari kwa ajili ya kushauriana na kuelekezana ili tutengeneze utendaji kazi wa pamoja utakaotuletea ufanisi mkubwa, na tusiwe upande wa kulaumiana. Tuwe katika mazingira ya kutaka kujua kwamba nini kimekwama wapi na nani anahusika, ili tatizo litatuliwe, tupige hatua kwenda mbele. Mwenyekiti, niliona niseme kwa uchache sana kwa sababu najua wewe mwenyekiti wetu wa wilaya upo hapa, utatueleza kwa kirefu, lakini pia baadaye utapata nafasi ya kumkaribisha mkuu wa wilaya ili atusomee taarifa. Lakini kabla ya kuendelea, mwenyekiti, niombe kutumia nafasi hii kumtambulisha mjumbe mwenezi.
Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni Taifa, mzee wangu Ibrahimu Msengi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa DC, katibu mwenezi, wajumbe wa sekretariat, wajumbe wa kamati ya siasa, watendaji wa halmashauri, wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu viongozi, kama utangulizi wa viongozi wenzangu ulivyosema, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jambo moja. Tunataka tupokee utekelezaji wa ilani kwa muda Wa miaka 4 kuanzia 2020 mpaka Juni 2024. Kwenye huo muda wa miaka 4, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi makubwa. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi kwenye halmashauri yetu ya Manispaa Kinondoni. Halmashauri yetu ya Manispaa ya Kinondoni kupitia mstahiki meya na mkurugenzi wake wamefanya kazi kubwa, mengi tu yamefanyika. Kwa hiyo leo tuko hapa katika utaratibu wa kawaida wa kikatiba na kikanuni wa kupokea taarifa hiyo. Tumekuwa tunapokea mara kadhaa, lakini leo mnaweza mkaona ni tofauti kidogo. Taarifa imekuwa imeunganishwa ya miaka 4. Na kila nzuri kila mtu ninaamini amepatiwa kablasha lake. Kablasha limesheheni mambo mengi. Kipekee tunawapongeza sana serikali kwa kazi kubwa mlioifanya. Wapigieni makofi. Serikali yetu mmejali kero za wananchi, mmejali vipaumbele vya Mheshimiwa Rais, mmetumia vizuri pesa za makusanyo yenu, lakini mmetumia vizuri pia pesa zilizotolewa na serikali kuu kwa idhini ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo kila unapopita Kinondoni, kila kata ina jambo. Haya ni mafanikio makubwa sana kwetu Chama cha Mapinduzi. Sisi, amesema mwenezi wa mkoa, tunawategemea sana serikali. Kiburi chetu kinatokana na serikali kwa utekelezaji mzuri wa ilani. Na ndiyo maana tukiulizwa tumejiandaaje, sisi tunasema maandalizi yetu ya kwanza ni utekelezaji wetu mahiri wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana kazi yenu kubwa mlioifanya. Tunaomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana moyo. Kazi ya utekelezaji wa ilani, kazi ya kusimamia serikali bado inaendelea. Ni matumaini yetu huu utekelezaji mlioufanya unaenda kutoa matokeo chanya mwezi Novemba mwaka huu. Mwaka huu, na bahati nzuri kikao hiki ni cha mwisho kabla hatujaenda kwenye halmashauri kuu ya uteuzi. Kwa hiyo tunaamini haya mlioyafanya yanaenda kusaidia Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu wa kata wako hapa, viongozi wangu wa matawi wako kule kwenye matawi yetu, wanafahamu kazi kubwa imefanyika, wanatambua kwenye kata zao kila maendeleo yaliyofanyika yapo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba viongozi wangu wa CCM wana kazi yao iliyobaki ni kutafsiri haya yaliyofanyika yaende kwa wananchi wetu. Na katika hili lazima tutoe wito kwenu wana CCM. Hatuna muda wa kupoteza. Kazi kubwa imefanyika, kilichobaki ni sisi kwenda kusema kwa wananchi. Nitoe rai sana kwa wana CCM, na jana tulizungumza na watu watendaji wa halmashauri. Kazi ya kunadi yaliyofanyika si ya wana CCM peke yake. Hata nyie mliotekeleza mnalo jukumu la kuhakikisha mnayanadi haya ambayo yametekelezwa. Rais wetu amefanya kazi kubwa, lakini haitatambulika kama hatujatoka nje kwenda kusema. Wapinzani wamekosa ajenda kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa. Wanadandia ajenda ambazo hazina maslahi kwa nchi. Kwa hiyo sisi tutumie muda wetu mwingi kuwaelezea wananchi mafanikio ya utekelezaji wa ilani. Jana nilikuwa nawaambia manispaa, na leo mkurugenzi yuko, mmevuka rekodi ya makusanyo, watu hawajui. Mmekusanya mpaka mmevuka kile mlichokadiria, lakini watu hawajui. Ukiwauliza wana CCM wanajua, mnajua? Hawajui. Kwa hiyo lazima tupate muda wa kutangaza hayo. Hilo pia ni moja ya mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana halmashauri, wana CCM, tupate muda wa kutangaza haya. Watu wanataka kusikia. Tunaposema Kinondoni tuna hospitali ya wilaya pale Mabwepande, tuitangaze. Tunaposema tuna barabara, tuzitangaze. Tunaposema tuna vituo vya afya, tuvitangaze. Tunaposema tuna shule bora kabisa, tuzitangaze.
Kwa hiyo mimi nawaomba sana wana CCM na watendaji, sisi wote ni wamoja, tunajenga nyumba moja, na kwa hiyo hatuna namna, tushirikiane kutangaza kazi kubwa inayofanywa na rais wetu, lakini tushirikiane kazi kubwa mliyofanya halmashauri yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa DC, yupo kila mahali. Mheshimiwa DC yupo kila mahali. Ukienda Mabwepande unamkuta, ukija Msasani unamkuta, ukienda Kigogo yupo, ukienda Wazo yupo. Anafanya kazi kubwa sana, na hata watendaji wa halmashauri chini ya mkurugenzi, na nyie mnafanya kazi kubwa, lazima tuwapongezeni. Hongereni sana. Ndugu viongozi wenzangu wamesema leo ni Ijumaa na ni siku ya ibada, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake wameturahisishia sana. Kuna imeonyesha kila kitu. Ni matumaini yangu kikao hiki hakitachukua muda mrefu, na mimi nawafahamu viongozi wangu wa CCM wa kata, ni waelewa sana. Hivi ninavyoongea na nyie wameshakuwa wanapitia kwenye makabrasha na waona. Kwa hiyo ni imani yangu mkuu wa wilaya utatupitisha kwa briefly, lakini naamini viongozi wangu wameshayapitia, na pale kwenye changamoto chache hawatasita kusema. Lakini kuombe, kabla ya kuingia kwenye kabrasha kuu, tulifanya kikao cha utekelezaji wa ilani mwezi wa 5. Yako mambo yalizungumzwa. Leo itakuwa ni vizuri wajumbe wangu wakipata mrejesho wa kile kilichozungumzwa. Ziko kero walizitoa. Leo ninaamini kabla ya kuanza kwenye hili kabrasha kubwa, wajumbe watapata nafasi ya kukusikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ukitoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali ambazo walizitoa. Palikuwa na hoja za matakataka, palikuwa na hoja za mahusiano ya watendaji wetu na viongozi wetu, na hoja kadha wa kadha. Ni matumaini yangu hoja hizo Mheshimiwa mkuu wa wilaya zitapata majibu kabla hatujaingia kwenye kabrasha kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuwa watulivu, tusikilize mkuu wetu wa wilaya na timu yake wamejipanga, wako tayari kutuletea utekelezaji wa ilani. Sisi kamati ya siasa tulipata muda wa kukaa nao, tulipata muda wa kujua kuna watu wana dharura. Lakini si vizuri wale ambao hawana dharura kubaki nyumbani. Na mwenezi tunakuthibitishia hawa ambao ni kawaida yao kutokuja, na sisi lao litakuja, na sisi lao litakuja. Wala sisi sio wanyonge, wala sisi sio wazembe. Kwa hiyo sisi mwenezi tunawajua, na nikuhakikishia hatutawapitisha watu ambao hawahudhurii vikao vya sisi. Hatutawaonea, lakini tutashughulika na watu ambao wao wanaomba uwakilishi kwa bendera yetu, tukiwapa uwakilishi wanatukimbia. Hatuko tayari kushirikiana nao. Nakushukuruni sana, asanteni, karibuni sana kwenye kikao. Sasa tumkaribishe rasmi mkuu wetu wa wilaya aje kusoma utekelezaji wa ilani, tupate wasaa wa kumsikiliza, tuchangie. Nani anasema? CCM oye! Nani?
Shaweji oyo kweli kweli kweli, Shaweji, Shaweji kweli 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 kweli, Shaweji, tuna imani na Samia, tuna imani na rais, Rais wa Chama cha Mapinduzi. Mbona hiyo haitikiwi vizuri hiyo? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa zawadi yake ya uzima pamoja na afya, tuwezesha wote kukusanyika hapa kwa ajili ya mkutano wetu maalum kama ambavyo katibu na ratiba zetu zilivyo.
Tunafahamu yeye Mwenyezi Mungu asipotoa kibali sisi hatuwezi kufanikiwa hata kidogo. Kwa lazima turudishe shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu kila wakati kwa ajili ya rehema hii ya uzima pamoja na afya. Lakini tumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe, shukuru katibu wetu, kamati ya siasa wote kwa ujumla na viongozi wote kwa jinsi ambavyo mimi binafsi lakini na taasisi zote za serikali ambavyo mmetupatia ushirikiano mkubwa kila wakati. Tunasema asanteni sana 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 kwa ushirikiano huu ambao mmeendelea kutupatia viongozi wetu wa chama, kuanzia wewe mwenyekiti na wasaidizi wako wote. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Mtu anaweza akaona hiana kupiga makofi, lakini tunafahamu maeneo mengine watu hawaongei, DC na mwenyekiti sijui nani na nani. Lakini sisi hapa zaidi ya kuongea, zaidi ya kazi zile za chama, kama ndugu, kama marafiki, na huko pia tunaenda namna hiyo. Kwa hiyo nawashukuru, na hivyo utekelezaji wa ilani ya chama na majukumu ya serikali imekuwa ni mwepesi. Lakini tumie nafasi hii pia mshukuru sana mkurugenzi pamoja na timu yake yote, waheshimiwa madiwani wote ambao wako hapa na ambao hawako hapa, mstahiki meya, wameendelea kutupa ushirikiano sana na kuwa nao pamoja. Na kwa kweli kama ambavyo umesema wewe mwenyewe na katibu, wanafanya kazi kubwa sana manispaa yetu ya Kinondoni. Hongereni sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua hapa kuna shortage ya muda, muda ni mchache, na mimi nitaomba niwasilishe kwa summary kabisa. Kwanza tuna makitabu haya ambayo kila mmoja ameyapata. Kuna mmoja jamani hana kitabu hiki? Kila mmoja yuko nacho. Kwa hiyo mambo yote ambayo nitakayokuwa nayazungumza hapa yameelezewa humu vizuri. Ni kitabu kikubwa. Lakini hichi kitabu kama ambavyo tunakiona ni kikubwa sana, sitaweza kwenda chote, nitazungumza kwa muhtasari. Lakini yale ambayo yapo kwenye maeneo yetu. Sasa kabla sijaendelea, nitakuwa mtovu wa nidhamu pia nisipotoa neno la shukurani kwa mafanikio makubwa ambayo sisi wilaya ya Kinondoni tumeendelea kuyafurahia. Shukurani kwa mama yetu, shukurani kwa rais wetu, shukurani kwa kipenzi chetu na mwenyekiti wetu wa chama kwa kazi kubwa ambazo ameendelea kuzifanya katika wilaya yetu ya Kinondoni. Mifano iko mingi mno, wenyewe mtakuwa mashahidi. Kinondoni ya juzi miaka 4 iliyopita sio Kinondoni ya leo. Tuna mengi ya kujivunia, kuna mengi ya kuyafurahia, kuna mengi kwa kweli ya kusema asante Mungu kwa uongozi mzuri wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Na nitayazungumza nitakapokuwa naenda hapa. Lakini zungumze kwa uchache pia Mheshimiwa Mwenyekiti, maazimio ambayo yalipita tarehe 7 mwezi wa 5 2024 kwenye kikao chako cha halmashauri kuu ya wilaya, pamoja na changamoto na mambo mengi ambayo yaliulizwa, lakini kumbukumbu zilizopo tulikuwa na maazimio makuu matatu. Moja lilijikita kwenye swala la mahusiano kati ya watendaji na chama kwa ujumla pamoja na taasisi zetu za serikali. Na naposema taasisi, maana yake zote zilizopo. Kuna ambao ni manispaa ya Kinondoni, tuna taasisi zingine kama TARURA, TANROADS, DAWASA na nyingine. Na maelekezo yalikuwa tufanye kikao cha mahusiano ili kuweza kujengeana uelewa, kujengeana uwezo, lakini pia kuimarisha mahusiano na utendaji kazi kwa ujumla. Niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza kulitekeleza katika hili, na hii imetokana baada ya kupokea yale malalamiko na maoni na ushauri, tulienda tukafanyia kazi kubainisha wapi hasa maeneo yenye shida. Tulienda kufuatilia, mkurugenzi yuko hapa pamoja na mimi mwenyewe. Tulipoona kuna maeneo ambayo yana usumbufu sumbufu kidogo, tukasema tuitishe kikao cha mahusiano, kikao cha kutengeneza uelewa, majukumu yetu kama viongozi wa chama ni yapi, majukumu yetu kama watendaji wa serikali ni yapi, na ni sehemu gani chama na serikali wanakutana. Na hii tulifanya kikao hapa siku ya juzi. Pamoja na mambo mengine tulizungumzia utekelezaji wa ilani pamoja na mahusiano mazuri ya kujenga, ya kutuleta wote pamoja, ya kuhakikisha CCM inaendelea kuwa imara Serikali inaendelea kutekeleza ilani vizuri na hivyo kuendelea kuleta imani kubwa kwa wananchi, kwa serikali pamoja na chama chake. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kwa tulianza kikao kwenye ngazi ya watendaji kwa maana ya makatibu, na makatibu wako hapa. Makatibu naomba msimame wote. Makatibu wako hapa. Najua mlikuwa mashahidi mada zilivyowasilishwa. Tulikuwa na Mheshimiwa Heri James aliwasilisha vizuri sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Heri James na sisi wenyewe tuketi. Kwa hiyo tutaona namna nyingine ambavyo tutatanua pengine baadaye tutakapopata nguvu, ili na wenye viti naye tuone tunajiimarishaje wote kwa pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja yetu hii ya Tanzania. Lakini kulikuwa na azimio lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, la ujumla, ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya uzoaji wa taka. Pamekuwepo na malalamiko haya kwamba kwenye maeneo yetu ni machafu na hasa wakandarasi hawatekelezi majukumu yao.
Anasema taa kwa ajili ya kuonyesha kule nyumbani.
Okay, sawa. Kuna projekta itakuwa inaendelea kurushwa hapa, tuangalie kule, lakini usikilize huko pia, kwa sababu mimi nitakuwa naenda tu. Ile ina peji karibia 70 na hivi. Wajumbe walikuwa wanazungumzia uzoaji wa taka, lakini pia ilikuwa wanazungumzia kuhusu wakandarasi, hasa kwamba wakandarasi ni wajeuri, wakandarasi hawazoi taka. Na katika hili tumshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa, baada ya kupokea haya malalamiko aliendelea kufanya reshuffle kwa hao wakandarasi wetu wa taka. Kwa mfano pale maeneo ya Kunduchi, maeneo haya ya Makumbusho, lakini pia hata Mikocheni na maeneo mengine, jitihada hizi za kuwapunguzia lakini wengine kuwaondoa zilienda kufanyika, na ninyi wenyewe mtakuwa mashahidi kwa jitihada hizo. Lakini tukubaliane kwamba hali ya usafi ni endelevu, kuzoa taka lazima wote tuendelee kushirikiana, kuipa ushirikiano manispaa yetu ya Kinondoni ndio yenye dhima ya moja kwa moja ya kusimamia taka, kuhakikisha taka haziwi rafiki. Na sisi kwenye ngazi ya wilaya pia tumeandaa kampeni kabambe ya kutembea, tunaita mguu kwa mguu mtaani kuondoa taka. Tulienda kwenye kata ya Mzimuni, mtaa wa Idrisa, lakini leo tulikuwa hapo Kambangwa, kata ya Mwananyamala, tumeshirikiana na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama yuko hapa. Jana tulikuwa kwenye majuzi tulikuwa kwenye kata ya Makumbusho, mtaa wa Mzimuni, wa Minazini kama sijakosea, lakini Kigogo mtaa wa Kati pia tulienda na maeneo mengine hayo, na tutazidi kwenda na tutawapa hiyo taarifa, ikiwa ni sehemu ya kusimamia hizo taka, lakini pia ya kuhamasishana na wananchi na viongozi kuhakikisha taka haziwi rafiki hata kidogo, kwa sababu taka zikibaki kwenye mitaa yetu tutapata magonjwa ya milipuko, tutaharibu sifa mzuri ya mitaa yetu. Kwa hiyo niombe zoezi hili tunaendelea kulisimamia kuhakikisha taka zinaondoka kwenye mitaa yetu, na jitihada mbalimbali zinaendelea kupitia mkurugenzi wetu wa manispaa dada yetu Hanifa Suleiman Hamza. Lakini kulikuwa na azimio lingine ni kuhusiana na masuala ya barabara. Tumekuwa na barabara mbovu kwenye maeneo mengi, na hii ilijitokeza karibia kwenye kila kata. Kila aliyesimama alikuwa anazungumzia hivyo. Niseme wilaya ya Kinondoni tuna barabara zenye urefu wa kilomita 1658 hivi. Katika hizo ni kilomita 250 tu hivi ndio ambazo zina lami, kiwango cha lami. Nyingine ni kiwango cha changarawe pamoja na udongo. Sasa hizo ukarabati unatakiwa ufanyike mara kwa mara. Tunashukuru kwa jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais na manispaa yetu ya Kinondoni na taasisi kama ya TARURA pamoja na TANROADS wameendelea kutengeneza hizi barabara kuhakikisha kwamba zinapitika na kutengeneza kiwango cha lami. Lakini hata hivyo changamoto hiyo bado ipo, lakini tunaendelea na jitihada hizo kushirikiana na wananchi na viongozi nyinyi ambao mko hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzitatua. Kwa hiyo tunawatumia wadau binafsi kwa maana ya mitambo, na hata tunavyoongea tuna mitambo ambayo imeenda kata ya Wazo. Na leo Mheshimiwa Mbondela nafikiri yuko hapa. Mheshimiwa Mbondela nafikiri unafahamu, juzi tulikuwa pale mtaa wa Kisanga. Tuliahidi na tumepata greda mbili ambazo zinaenda pale mtaa wa Kisanga na kata ya Wazo kwa ujumla, ili angalau ipunguze hiyo shida ya barabara, kwa sababu watapita wana grade hizo barabara. Kwa hiyo tumeendelea manispaa yetu ya Kinondoni na wadau wengine kuhakikisha mitaa yetu hii tunaendelea kupunguza hiyo shida ya miundombinu. Sio jambo jepesi, sio tunaloweza kulikamilisha ndani ya muda mmoja, Lakini tunaendelea nazo, na msisitizo wetu umekuwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikisha maeneo ambayo hayapitiki kabisa tunayarekebisha ili yaweze kupitika. Na katika maeneo haya ambayo tumekuwa nayo shida kubwa hatujaikamilisha ni kwenye mtaa wa Mbopo, baada ya lile daraja ilikuwa ni barabara imekatika, kwa hiyo panahitaji kivuko. Lakini uzuri ni kwamba barabara hiyo inaenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami na kazi hizo zitaendelea vizuri. Kwa hiyo maeneo ambayo hayapitiki kabisa tutahakikisha kwamba tunayatengeneza ili yaweze kupitika, angalau yaweze kupitika. Kwa hiyo jitihada hizi zinaendelea, lakini tunafahamu maeneo mengi, ukizungumza Nanasifu, uzungumze hii Magomeni, uzungumze hata Makumbusho, kuna shida kubwa ya barabara. Kwa hiyo tutaendelea kuzitengeneza hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusaidiana na wadau pamoja na wananchi. Lakini nitoe wito, juzi nilienda kwenye mtaa ule wa Ukwamani katika kata ile ya Wazo, tuna barabara imetengenezwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri jumla kata ya Kawe mtaa wa Ukwamani kama sijakosea, pamoja na Mzimuni. Kuna kabarabara kanazunguka pale sokoni, ina urefu kama wa mita 800 hivi kama sijakosea. Sasa barabara ile ni gharama kubwa na ilikuwa ni kilio cha muda mrefu na imekamilishwa tu hivi majuzi. Naomba tuwapigie makofi mengi sana manispaa kwa kazi kubwa wanazofanya hizi za barabara. Lakini unashangaa watu wanaokuwa wanalia barabara ile tena wanataka kuanza kuiharibu hivi karibuni. Maji taka wanamwagia huko kwenye lami, maji ya kufulia ya kwenye majiko wanamwagia huko, ambao ni sumu kubwa kwa barabara hizi. Kwa hiyo niombe tunapotengeneza hizi barabara hasa kiwango cha lami, basi tuzitunze, tuambie wananchi wetu waweze kuzitunza ili ziweze kutumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwenyekiti, hayo ndio yalikuwa maelekezo, maazimio ya kikao chetu kile cha tarehe 7 mwezi wa 5. Lakini pia tulikuwa na maswali na ushauri mbalimbali specific, yale maalum ya kutoka kwenye kata tofauti tofauti. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti niyasome kwa haraka sana kabla sijaenda kwenye uwasilishaji wa taarifa kubwa hii. Tuna wenzetu wa Bunju waliuliza swali kuhusu kile kituo cha polisi ambacho kimejengwa hadi ngazi ya lenta na hakijakamilika. Niombe hili tunaendelea kulifanyia kazi. Hatuna majibu mazuri kwa sababu majibu mazuri itakiwa kiwe kimekamilika. Hakijakamilika, lakini tuna mipango kushirikiana na RPC kuhakikisha kwamba kituo kile tunakimaliza mwaka huu wa 2024. Ni vile tumekuwa na vituo kama vitano hivi ambavyo tunaendelea navyo na kuvikarabati, ikiwemo na pale maeneo ya Kinondoni Shamba ambapo wenzetu wale wa Mwenge walikuja wakakipigia kelele, lakini tutaenda kuhakikisha mwaka huu kabla Disemba kituo kile cha afya cha pale Bunju tunakikarabati, tunakikamilisha, sio kukarabati, tunakikamilisha ili kiweze kutoa huduma na eneo lile lina watu wengi. Lakini kulikuwa na swali lingine wenzetu wa Bunju, ilikuwa ni kukosekana kwa ambulance kwenye kituo cha afya kile cha Bunju. Hili nadhani limefanyiwa kazi. Tuna ambulance kwenye kituo cha afya pale Nyakasangwa, tuna ambulance iko pale Kawe, lakini tuna ambulance nyingine iko pale Mabwepande. Hivi ni maeneo ambayo ni ya karibu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunahitaji pale hizi ambulance itakayokuwepo inaitwa inatoa huduma hiyo ya ambulance mara moja. Lakini tutaendelea kufuatilia kushirikiana na viongozi wetu na serikali kwa ujumla ili tuweze kupata ambulance maeneo mengi. Lakini kulikuwa na swali linalohusiana na stendi pale ya Tanganyika Packers, na hii ilitoka kwa wenzetu wa kata ya Kawe na wako hapa, na imekuwa ni changamoto ya wananchi wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa wakilalamikia. Ni kweli mpaka sasa hivi tunapozungumza hali ya ile stendi hairidhishi. Kinyesha mvua ni matope, ni takataka kwa wingi. Tunachofanya sasa hivi ni kuendelea kuimaintain angalau pawe na usafi usafi. Lakini tumeanzisha mazungumzo na wenzetu wa shirika la nyumba, hasa yule mtendaji mkuu wa National Housing Corporation. Tumezungumza na lile eneo ni la kwao, ili waweze kutupatia kipande pale cha ekari moja hivi, ili sasa manispaa yetu waweze kutengeneza stendi mzuri yenye hadhi na yale maeneo. Sasa mpaka sasa hivi hatujapewa, lakini mazungumzo tunaendelea, kwa sababu kuzungumza na mtendaji mkuu ni kitu kimoja, lakini kuidhinisha kupitia bodi ya shirika la nyumba ni kitu kingine. Kwa hiyo tunaendelea, na tukifanikiwa hiyo utengenezaji sasa wa ile stendi itakuwa Rahisi. Lakini tuna wenzetu wa makumbusho wamezungumzia ule mtaro. Kuna mtaro hata juzi, mheshimiwa diwani yuko hapa, mwenyekiti yuko hapa, juzi wakati tumeenda kwenye usafi mtaa wa Idrisa wa Mzimuni wa Minazini, nilikwenda na pia pale kwenda kuiona huo mtaro. Tulizunguka, ni kweli mtaro umejengwa na nakumbuka ililetwa milioni 70, lakini maji, mvua ikinyesha maji hayaendi. Sasa kulikuwa na shida kidogo ya usanifu inaonekana. Tumekubaliana itakapokuja mradi wa barabara, na pale tuna mradi wa barabara wa hivi karibuni, basi tatizo hili sasa badala ya maji kuelekeza kule alikokuwa yameelekezwa awali yabadilishiwe. Na ukiangalia mvua tu kidogo ikinyesha, yale maji hayaendi kule ambako mtaro umeelekezwa, yanaenda upande mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo shida na ambayo wenzetu wa TARURA na manispaa wataendelea kulitatua. Kwa hiyo hili tunaendelea nalo, halijaisha, tutaendelea nalo kulitatua polepole kadri tunavyopata nguvu. Lakini pia wenzetu wa makumbusho walikuwa na swali kuhusu migambo, na hii ilikuwa ni malalamiko kwamba kumekuwa na migambo watumiki vizuri, ni rushwa, ni kuwatesa watu na wanatumika kwenye vituo vyetu vya polisi. Tulishatoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba hiyo sasa migambo isiendelee kuwepo pale kwenye vituo, watekeleze wajibu wao, na hata kama wanahusika kwenye kuhakikisha ulinzi na amani unakuwepo, isiwe sasa ni kuwatesa, ni kumwapprehendi mtuhumiwa apelekwe kituo cha polisi, alafu polisi waendelee na taratibu. Na imani hilo lipo, tutalisikiliza ili tuweze kuendelea kuchukua hatua. Lakini tuna wenzetu wa Wazo walikuwa wana maswali, na hata juzi nilikuwa kwenye mtaa ule wa Kisanga, waliuliza kuhusu zahanati ile ya mtaa wa Kisanga kwamba imechakaa, haitoi huduma vizuri. Niombe ile pia, na kwa sababu ni juzi pia nilienda kwenye mtaa huu kufanya mkutano, haya yaliyozungumzwa kwenye kile kikao cha juzi yameongezeka, kwa sababu wananchi pale sasa wanasema badala ya kuwa na zahanati na mtaa huu ni mkubwa, tunaomba tujengiwe kituo cha afya. Kwa hiyo nitakuja nikae na mkurugenzi na timu yake hivi karibuni, tuone tunaboresha kile kituo, ile zahanati au tunajenga kituo cha afya cha kisasa, na walituonyesha eneo lipo pale. Kwa hiyo niombe hilo pia lipo kwenye hatua ya utekelezaji ili tuweze kuona tunalikamilisha kwa namna gani. Lakini kulikuwa na swali tena hapa wenzetu wa Wazo kwamba barabara za lami kata ya Wazo hazitoshi. Mimi niombe hili pia tulichukue, tuacha tujielekeze kwanza sasa hivi kwenye kuhakikisha barabara zinafanyiwa ukarabati ili ziweze kupitika wakati huo mipango mikubwa ya utengenezaji wa barabara utakapokuwa unaendelea. Lakini kata ya Nyakasa na kata ya Wazo wenyewe mnafahamu mipango mikubwa ya serikali iliyopo ya kutengeneza barabara. Tuna barabara ile ya kuanzia pale Bwawani ambayo inazunguka mpaka pale Nyakasangwe, inaenda kutokea kule Boko kwenye kule Madale, itaenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo mipango hiyo ipo na tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kazi hizo zinaenda vizuri. Lakini tulikuwa na wenzetu wa Mbweni. Mbweni kwenye mkutano ule kwenye halmashauri kuu walikuwa na vitu viwili. Cha kwanza ni juu ya ujenzi wa shule ya msingi Mpiji, na hii imekuwa ni kilio cha siku nyingi. Na majuzi tu nilienda pale, katibu huko hapa, mwenyekiti huko hapa, na nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeendelea kunipatia. Hili tuliahidi, na mheshimiwa diwani yuko hapa, tuliahidi kwamba tutahakikisha hii shule ianze mara moja, kwa sababu ni kilio. Angalau tuanze tu kwa madarasa yale ya msambao ya kuanza angalau mawili ya chekechea ili watoto waweze kuanza. Kwa hiyo nilizungumza na mkurugenzi, tukasema basi wacha tuje tukutane tena hapa na mstahiki meya tuone ni namna gani, kwa sababu kwa mwaka huu hawakuwa na bajeti ya ujenzi. Kwa hiyo tutakutana hapa ili tuweze kuona namna gani ambavyo tutaweza kujenga angalau madarasa mawili kwa kutumia rasilimali ambazo zipo. Lakini nyingine ilikuwa inahusiana na ufunguzi wa ile soko. Ni kweli pesa nyingi za serikali zimetumika pale, mheshimiwa mwenyekiti, soko limejengwa na mimi nimeenda pale nimelikuta hilo soko, lakini halijaanza kazi. Tuliongea na kupokea maoni na ushauri kutoka kwa viongozi wetu wa chama wa kata niliokuwa nao na mtendaji wa kata. Sasa ni sisi hasa kwa manispaa kupanga ni namna gani sasa lile soko tunaliamsha, tunalizindua ili liweze kufanya kazi vizuri, pengine kwa kuanzisha mnada au kwa kuanzisha soko la samaki. CCM oye! Samia!
Kazi iliyofanyika ni kubwa, changamoto zipo, lakini lazima tuwe na neno la shukrani, tuwe na moyo wa shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na kero ya maji, leo hii maji sio tatizo tena. Maeneo mengi ukipita maji yanapatikana. Ni kumshukuru na kusema asante Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maji. Ukizungumza masuala ya umeme, leo hii sio tatizo tena, umeme unapatikana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? CCM oye! Hiyo ndio kazi ya chama chetu, kutotoa, kutafuta suluhu ya changamoto mbalimbali ambazo wako nazo wananchi wetu kwenye maeneo mbalimbali. Sasa ukiona mafanikio ya Mheshimiwa Rais anapokuwa anatuletea mapesa mengi, lazima tuwashukuru watendaji wake. Tuna mkurugenzi wetu alikuwepo hapa, naona ametoka, dada yetu Hanifa Suleiman Hamza. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Ukimwona ni mpole mpole, lakini anafanya kazi kubwa sana na watendaji wake wote. Binafsi najivunia sana hiyo timu ambayo wako nayo. Naomba tuwapigie makofi mengi sana timu yetu ya manispaa. Lakini na taasisi zingine za serikali, tunao wenzetu wa TARURA yuko hapa, meneja wetu wa TARURA simama pia hapa, tumpigie makofi mengi sana. Changamoto ni kubwa, lakini wanapambana. Tunao wenzetu wa DAWASA, na nilisema wenzetu wa DAWASA wafike hapa. Tunaye hapa anayehusika na maji taka, tumemuita aje hapa, ni maalum kwa ajili ya maswali yale ya maji taka. Tuko naye hapa, wanafanya kazi kubwa sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na taasisi zingine za serikali ambazo ziko hapa. Utekelezaji wa ilani kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, duka lako, duka la wajumbe hawa liko salama na faida inaendelea kujiongeza siku hadi siku. Hii ndio serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukizungumza mafanikio ni mengi. Kianza kuitaja sekta ya afya kwa mfano, utasema Kinondoni kituo kizuri cha afya, utasema hospitali ya Mabwepande, utasema zahanati ya Mabwepande, utasema kituo cha afya cha Kawe na maeneo mengine. Ni kazi nzuri za serikali hii. Ukienda kwenye elimu, mafanikio ni lukuki, ni mengi, hatuwezi tukamaliza kwa mkutano huu. Ukienda hata kwenye sekta hii ya barabara, ukilinganisha miaka mitatu minne iliyopita na sasa hivi, barabara zimeendelea kutengenezwa kwa kiwango kizuri, pamoja na changamoto hizo zipo. Kwa hiyo mafanikio ni mafanikio ni mafanikio, na manispaa yetu kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tumshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na timu yake yote ya madiwani kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuisimamia na kutekeleza miradi mbalimbali katika manispaa yetu ya Kinondoni. Mwaka huu kwa mfano, kwenye maonyesho ya Nane Nane, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulienda pale Kinondoni katika kanda ya mashariki inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam halmashauri 5, mkoa wa Pwani halmashauri 9 hivi kama sija 7, mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro. Kinondoni manispaa imeibuka kidedea kwenye maonyesho ya Nane Nane. Ukienda kwenye ukusanyaji wa mapato, taarifa hapa inajionyesha zaidi ya 103% hivi wamekusanya bilioni 62 malengo, kusanya bilioni 65. Tuwapigie makofi mengi sana. Na miradi ndio kama hivi ambavyo tunaiona mingi imeendelea kutekelezwa, na hata sasa hivi tuna zaidi ya shilingi bilioni 11 kwenye halmashauri yetu, ikiwa ni pesa walizozitenga kwa mwaka ulioisha, lakini pia na yale marejesho shilingi bilioni 11, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, bilioni 4 na kitu kwa ajili ya wanawake, bilioni 4 na kitu kwa ajili ya vijana, bilioni 2 na kitu kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tuwapigie makofi mengi sana manispaa, maana wamekusanya alafu wakazitenga kwa ajili ya makundi hayo, kama ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali yake wamekuwa wakisisitiza. Zipo. Haya ni mafanikio. Kuna halmashauri zingine ukisema 10% hiyo unaimulika kwa tochi haionekani, lakini hawa iko hapa na tunasubiri maelekezo ili pesa hizi ziweze kutolewa. Kwa hiyo mafanikio, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mengi kwenye kila sekta, na hivyo pia ni kushukuru sana wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako ya siasa, viongozi wangu hawa wote wa halmashauri kuu. Binafsi huwa najivunia na kufurahi sana, yaani naenda kwenye kata, jinsi unavyopokelewa na kuambiwa na kushauriwa. Kwa kweli Kinondoni yetu hii tukiendelea namna hiyo, watu watakuwa wanaitafuta kwamba Kinondoni imepita wapi, tunawaachia vumbi. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tuwapongeze na kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe na timu yote hii ambavyo mnaisimamia serikali kwa ushirikiano, kwa pamoja.
ili ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezwa vizuri. Na mimi nina imani Mheshimiwa Mwenyekiti, hata uchaguzi huu wa kesho kutwa huu tarehe 27 ambao wote tunaujua hapa, uchaguzi huu wa serikali za mitaa, sisi Kinondoni hapa, kwani tutakuwa na mwenyekiti wa mtaa sijui wa chama gani hapa? Hatuna, kwa sababu tuna sababu kubwa. Sababu tunayo hii ya kushinda, na sababu yenyewe ni kwamba Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yote kuleta utekelezaji wa ilani. Ameleta mapesa, miradi imetekelezwa. Kama sio barabara ni maji, kama sio maji elimu, kama sio elimu ni afya. Kwani wananchi wanachotaka ni si wanataka kuona wanapata huduma, wanapata maendeleo, na maendeleo ndio haya. Sasa maendeleo yamefanyika, kwani tuna mtaa tutakao ukosa? Wala hatutarajii, kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na timu yake ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tutembee kifua mbele, tutembee kifua mbele kwa sababu tunacho kitu cha kukielezea, kitu cha kuwaambia wana Kinondoni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yako haya, maelekezo yako binafsi nimeyapokea. Tutakaa na mkurugenzi, sisi kama serikali lazima tutoke nje tuwaambie wananchi wetu kwenye kila mtaa kwamba ni kitu gani kimefanyika. Maana wakati mwingine hata hii bilioni 11 najua wengine ndio kwanza wameisikiliza hapa, lakini miradi hii mingi ambayo imetekelezwa wengine ndio kwanza wanaisikiliza kutokea hapa. Sasa tuna haja ya kutoka nje kutumia TV, kutumia maredio, kutumia wasanii, kufanya mikutano mbalimbali ya kutoa elimu, lakini na kuwaambia Watanzania juu ya mafanikio mengi yaliyofanywa na serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe pia viongozi wangu tuendelee kushirikiana, niwaombe pia tuendelee kuzungumza mazuri yote ambayo yamefanywa na serikali hii, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa Chama chetu cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 20 na 25. Na katika hili pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru pia waheshimiwa wabunge, maana huwezi kutaja mafanikio bila kuwataja wabunge. Wamejitahidi sana, naomba tuwapongeze sana wabunge wetu. Mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Abbas Tarimba na mbunge wa Kawe wamekuwa wakifuatilia hizo pesa kwenye wizara mbalimbali na kuzungumzia kule bungeni. Kwa kweli sisi pia tunawashukuru kwa ushirikiano na ufuatiliaji wa masuala mbalimbali ya maendeleo kwenye wilaya yetu hii ya Kinondoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda sio rafiki sana. Kama nilivyosema kuna mengi ya kuzungumza na leo ni Ijumaa na Ijumaa ni Ijumaa karimu, Ijumaa Mubarak. Mimi niombe baada ya kusema hayo niwashukuru sana kwa usikivu. Niombe niwasilishe taarifa hii ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye wajumbe kwenye kikao hiki cha Halmashauri Kuu. CCM oye! Mama Samia oye! Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, CCM oye!